Tutajifunza jinsi ya kuzama katika imani, na namuomba Mungu atusaidie tuweze kujifunza vipengele ambavyo vyote nimeviandaa. Of course ni vingi na ni mambo mengi ya kujifunza, lakini ninachotaka ni kwamba tujifunze, tufahamu nini maana ya imani na tuishi kwa imani. Najua sio kitu kirahisi na sio kitu ambacho ni chepesi, tofauti na ambavyo huwa tunaongea tu kwamba kwa imani nitafanya hivi, kwa imani naamini itakuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini huwa mara nyingi inakuwa ni ile hisia. Ndio maana tunasema kwa imani tunapokea, pokea kwa imani. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba imani ni kitu gani, na kwanza nikushuhudie kitu kimoja ili upate kuelewa. Bwana asifiwe sana. Jumapili iliyopita tulienda kwenye kanisa moja ipo Kibamba, Dar es Salaam. Tulipofika kwenye lile kanisa kufanya ibada, tukamwabudu. Bwana asifiwe sana. Tulipomwabudu Mungu, baadaye nikasikia kutoa mchango kidogo kwa ajili ya ununuzi wa drums kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Bwana asifiwe sana. Na kitu kingine nimekumbuka watu ambao mlikuwa mnaimbisha hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanisani tunakuja kwa ajili ya kuabudu, kujifunza neno la Mungu, ingawa kujifunza neno la Mungu ni sehemu ya ibada pia, pamoja na kuomba. Bwana asifiwe sana. Sasa watu ambao mnaongoza ibada ya kusifu na kuabudu, fanyeni mazoezi. Bwana asifiwe sana. Mazoezi sio lazima mshinde kanisani, ni ile tu maandalizi kwamba tutaimba wimbo huu, tukitoka huu tutaenda huu, ili watu wapate muda mzuri wa kumsifu Mungu. Kuna watu wengine watakuja kanisani kwa sababu ya sifa, kuimba. Unajua mtu anavyoimba kuna vitu vingi vinatoka ndani. Ibada inafanyika, kuimba. Kuna mtu ana stress, tunavyohubiri hivi haelewi chochote kile. Ila kwenye kuimba, yaani wewe ujiulize kwa nini watu wanapenda kuimba. Achana basi na watu wa kanisani, hawa watu wa duniani. Mfano tu Diamond asema anakuja hapa Chalinze, watu wataenda kibao. Sio kwa sababu eti wanapenda kumuona, ila tu mtu akienda pale, wakiweka pale maspika, muziki unavyopigwa ile, anasahau kama anadaiwa kodi. Kwa hiyo sisi tunavyomwimbia Mungu, tunavyoabudu hapa kanisani, tunaposifu, tufanye maandalizi, tutenge muda wetu, hata kama ni kwa wiki mara moja, tukutane, tufanye mazoezi kidogo, tupange nyimbo za kuimba, tuangalie biti letu linaendaje, wimbo gani tukiimba tuendane na biti letu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba tunakuwa tunafanya maandalizi, labda siku moja tutakuwa na kinanda na nini, lakini pia tufanye kwa ubora katika kile ambacho tunacho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya. Kwa hiyo kasema kwamba nikatoa ahadi kwamba tutafanyaje, tutanunua hizo drums alafu tutatoa mchango wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo of course nikawaambia hiyo hela mimi nilikuwa sina. Bwana asifiwe sana. Ila nikawaambia naamini Mungu katika wiki hii inayokuja Mungu atafanyaje? Atafanya njia, tutapata hiyo hela kwa ajili ya kununua hizo drums. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe imani. Baada ya kutoka pale kweli tukaingia kazini. Hatukuendelea kuomba tofauti na ambavyo tunafanya. Ndio nataka nikuonyeshe imani itakao kufundisha tofauti na unayoijua. Tulivyotamka kwa imani kwamba wiki hii tunaamini Mungu atatenda jambo katika namna hii, na sisi tumejitoa, kile ambacho Mungu atatupa tutakitoa katika kukamilisha jambo hili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukatoka pale Jumatatu, hatukulala asubuhi, tukaamka kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tukaweza kupata kazi ambayo of course mnateseka, mnaumia migongo. Bwana asifiwe sana. Mnachoka, lakini sasa ile ndo baraka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kifupi ni kwamba tungesema kwamba tu relax, maana ile imani ya kufanya kile kitu isingekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu, baada ya wiki kukamilika, jana Jumamosi tukaweza kuagiza zile drums.
Na akawa wamezipata pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikufundishe imani ambayo utafikia hatua ya kuona jambo na jambo likatimia. Ili sasa usiishie tu kuwa na msisimuko au kuwa na mwamko wa kuona matokeo kwa imani bila kujua imani inafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiinuke tu kwa mbwembwe ukasema nitafanya hichi, wakati hakuna namna ambayo Mungu anaweza akiangalia namna ya kukamilisha kile kitu hakuna. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ni sawa mchungaji azungumzie habari za michango hapa kanisani kwamba tunataka kufanya kitu fulani, 1 2 3. Kwa hiyo sasa kama watu hawajui namna ya kukamilisha kile kitu, wataishia tu tutaomba Mungu, tutafanya, tutafanya, lakini mwisho wa siku watakimbia kama mchungaji alivyosema kwamba kuna siku na itafikia tu watu watakimbia, wataona michango imezidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ili michango isizidi, ni lazima tuishi kwa imani. Ili tusione kwamba tuna mzigo mkubwa, ni lazima tuishi kwa imani. Haleluya. Paulo anasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba msinene yaliyo makuu kupita uwezo wenu. Haleluya. Huo ndio msingi wa imani. Yaani imani inakufundisha kwamba muda huu tulia. Bwana asifiwe sana. Muda huu ulichonacho kinakutosha. Sasa usije ukasema kwamba huyu mtu anaonekana hana imani. Haiwezekani. Anaona kweli kupata kispika ambacho ni cha kuchaji, anaona kabisa ni matokeo Mungu amempa. Hapana. Lakini imani inamfundisha kwamba hicho ulichokipata ni step, ni hatua. Na ile shukrani ambayo unaipata Mungu anasema kweli. Kuna watu ambao wanatafuta vyombo vya muziki vya milioni 60. Alafu wewe unatafuta chombo cha muziki cha shilingi 200,000, 300,000, 400,000. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka tujifunze jinsi ya kuzama katika imani, jinsi tunavyoweza kuishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Imani ni uelewa ambao unaupata kutoka kwa Mungu na ule uelewa ulionao juu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jinsi ambavyo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa, jinsi ambavyo Mungu anaweza kushughulika na maisha yako, jinsi ambavyo Mungu anaweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo imani sio tena hisia, bali imani ni ule uelewa ulionao, ni ule ufahamu, ni ile hekima unayoipata kutoka kwa Mungu ili ikuvushe hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema kwamba kwa imani, huwa inatamkwa kwa imani baada ya kutokea. Huwa hatutamki kwa imani kabla. Yaani ukiona umesema kitu afu hakijatimia, ujue hukuwa na imani. Bwana asifiwe sana. Kusoma kwenye Waebrania pale, Waebrania sura ya 11 mstari wa 2. Waebrania sura ya 11 mstari wa 2. Maandiko yanasema, ngoja nikusomee. Waebrania sura ya 11 mstari wa 2. Nafahamu watu wengi wanafahamu mstari wa kwanza, lakini nataka tuangalie mstari wa pili. Anasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Hawa ambao tunawasoma kwenye Biblia, na nataka ujue kwamba tunaposoma Biblia ni kama rejeo letu kuu. Tunajifunza kutoka kwa wazee waliotutangulia, watu wa kwanza waliotangulia mbele yetu kwa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Kwa Kiingereza anasema for by it the elders obtain a good report. Bwana asifiwe sana. Yaani maana yake ni kwamba kwa imani wazee wetu waliopata ile ushuhuda mzuri, walipata taarifa nzuri ambayo iliwatetea. Bwana asifiwe sana. Hapa sasa ndo unakuta anawataja watu wengi ambao kwa imani tunapata ushuhuda mzuri kutoka kwao.
Tunakutana kina Henoko ambao ili yani kwa imani waliokuwa nayo walinyakuliwa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tunakutana na kina Habili, imani ndio ilisababisha sadaka zao zikapata kibali. Sasa nataka uelewe kwamba hakuna kinachotangulia kabla ya imani, wala sio kwa sababu ya matendo. Maandiko yanasema si kwa sababu ya matendo tulionayo sisi, ili mtu asije akajisifu, bali ni ile neema ambayo inapatikana kwa njia ya imani. Imani ndiyo inatufanya sisi kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na somo letu linaanzia katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8. Bwana asifiwe sana. Luka sura ya 18 mstari wa 8. Luka sura ya 18 mstari wa 8. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utakuta kuna story ya mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane. Yule mama alikuwa anamdai mtu mmoja haki yake. Maandiko anasema akawa akipiga kelele kwa yule kadhi au kwa mtu kama hakimu, mtu mkuu ambaye yule ilibidi yule mtu apate haki. Kwa kila mara kwa mara akawa anaenda kumsumbua. Nipatie haki yangu, nipatie haki yangu. Yule kadhi baada ya kuona kwamba huyu mtu ananisumbua sana, pamoja na kwamba yule kadhi alikuwa ni mtenda dhambi, akaamua kumpa haki yake tu ili tu kuondoa usumbufu. Bwana asifiwe sana. Ili tu kuondoa usumbufu akaamua kumpa haki yake. Sasa maandiko yanasema hivi, mstari wa kuanzia mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Bwana asifiwe sana. Mfano aliotoa Yesu kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anatamani kupata haki, anatamani kupata uzao, anatamani kupata ndoa, anatamani kupata fedha, anatamani kupata uchumi mzuri. Akaenda kwa mtu ambaye anaona hapa nitapata haki yangu. Bwana asifiwe sana. Ya, inabidi niwatembee tembelee kidogo ili angalau msilale, maana najua muda umeenda, mambo yalikuwa ni mengi leo. Bwana asifiwe sana. Kwa yule mtu baada ya kuona kwamba hapati haki yake, akaona nitumie muda mwingi sana kumsumbua huyu mtu. Yaani kama vile kila siku alivyo mtu labda nyumbani kwako kila siku anakuwa anakuja anapiga hodi. Niazime chumvi. Ah, leo hatuna chumvi. Kesho anakuja niazime chumvi. Hatuna chumvi. Wakati anapokuja mara kwa mara unaona, ah, bwana hem chukua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio kama anasema mtoto akulilia wembe mpe. Yaani kila saa anakuomba wembe unakanyima. Unaomba wembe utakanyima. Mwisho siku anasema chukua bwana. Bwana asifiwe sana. Nenda huko mbele mbele ukaangamie. Haleluya. Kwa hiyo sasa maandiko yanasema katika Luka sura hiyo ya 18 mstari wa 7. Anasema lakini anasema je, Mungu atashindwa kutupatia sisi haki ambao tunamlilia mchana na usiku? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani sisi ambao tunamsumbua Mungu kama yule mtu alivyomsumbua tu mwanadamu muovu akaona usumbufu umekuwa mwingi sana akaamua kumtendea. Je, Mungu wetu sasa itakuwaje? Anashindwa kweli? Tunamsumbua kila saa, tunaomba mahitaji tunayo kibao. Yaani hata akituangalia tu anaona kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye unyayo wa mguu tumeandika mahitaji, mwili mzima ni mahitaji tu. Mungu atashindwa kutusikiliza? Atashindwa kutuhudumia? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nafahamu kwamba maisha ya mwanadamu yamejaa mahitaji, yamejaa uhitaji, yanatamani kupata kitu. Kuna kitu ambacho kila mtu anakitafuta, kuna kitu ambacho unatamani ukipata, kuna kitu ambacho unahisi ukipata utakuwa umepata haki yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Achana na watu ambao hawaombi. Achana na watu ambao hata Mungu hawamkumbuki. Anazungumza wateule, wale aliowateua yeye, aliowaita watakatifu, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema watu wa kanisani, wacha Mungu, ambao usiku na mchana wanaona msaada wao upo kwa Mungu. Usiku na mchana wanautafuta msaada kwa Mungu. Usiku na mchana wanaona kabisa solution ya hili jambo ni kwa Mungu.
Swali linatuuliza kwamba je, Mungu hatawapatia haki hao watu? Ikiwa mtenda maovu tu aliona anasumbuliwa sana, anapigiwa sana kelele, akampa haki yule mjane. Sasa inakuwaje kwa Mungu ambaye usiku na mchana, yani kila anapotutazama, akinitazama tu anakutana na hitaji langu. Mungu, naomba hichi kitu. Mungu, naomba hichi kitu. Kama alivyosema asubuhi mtumishi kwamba sasa hivi hadi maombi pia yameongezeka. Siku 40 nimefunga usiku na mchana, nalia, namtafuta Mungu na shida zangu. Halafu kwa nini Mungu asinisikie? Anasema nawaambia atawapatia haki upesi. Kwa hiyo kumbe tunaomba sana, tunalia sana, sio kwamba hakuna majibu. Majibu yapo. Namkumbuka Danieli ambaye yeye alifunga siku 21. Of course zilikuwa zinatakiwa ziendelee, ni kwa sababu tu jibu solution ilipatikana siku ya 21. Ila hakusema kwamba nitafunga kwa siku 21. Yeye alisema tu nitafunga mpaka majibu yatokee. Malaika anakuja anamwambia, ndugu, jibu lako lilishatoka upesi, yani ilikuwa la zamani sana. Hata 21 usingefika, kwa hata leo tungekuwa hatuna maombi ya siku 21. Maana watu wanalifaa kwa Daniel. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni ajabu kama tatizo linafanyika kuwa solution. Yaani tatizo ambalo udhaifu unaonekana sasa kwamba ndio solution. Kwa anasema nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini sasa hapa kunakuja sasa condition au kigezo. Bwana asifiwe sana. Kumbe kigezo sio zile kelele tu za kulia mchana na usiku. Kama alivyokuwa analia Ana. Ana alikuwa anaomba, nyie acheni. Maandiko yanasema Ana alikuwa anaomba kiasi kwamba hata kuongea kwake yani humsikii vizuri, yani anaonekana kama mlevi. Kilio usiku na mchana. Mungu, naomba haki yangu ya kuwa na uzao. Mwenzangu Penina amepata mtoto, mimi naonekana sikuchi wewe, naonekana mimi sijaokoka, naonekana mimi sio mcha Mungu. Kwa hiyo anatafuta ile haki kwa juhudi, analia usiku na mchana. Haleluya. Halafu anasema walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kwa hiyo tutalia sana na tutaomba sana usiku na mchana. Kifupi tutamtafuta Mungu sana kwa vigezo vingi tulivyo navyo. Na ukifuatilia hapo chini anakuja kuwatolea sasa mfano wa mtu mmoja ambaye alienda kanisani kuomba. Huyu mtu akaomba mbele za Mungu kwa kueleza jitihada zake za kufunga mara kwa mara, jitihada zake za kuomba usiku na mchana kama alivyosema hapa, kiasi kwamba ile jitihada ilikuwa inampa uhalali wa yeye kupata haki yake. Bwana asifiwe sana. Kwa kigezo cha mjane, jitihada katika dini zinakupa uhalali wa kupata haki yako.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Mungu pia anaweza kufanya hivyo. Anaweza kufanya kama mtu mwenye dhambi anaweza katika maandiko anasema ya kwamba ikiwa nyinyi mnawapa watoto wenu samaki na sio nyoka, Je, Mungu anashindwa kweli kutupa vitu vizuri? Yaani haiwezekani Mungu kweli aruhusu mambo mabaya yatukute, yaani tukose vitu vizuri? Haiwezekani. Bwana asaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo anasema ya kwamba je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Kwa hiyo zile jitihada zote ambazo tumeziona za mama mjane kubisha mara kwa mara na kupata haki kwenye ufalme wa Mungu zinakuwa cancelled, zinaondolewa, zinakosa maana kwa sababu ya kukosekana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anatuambia kwamba mtu mmoja alienda mbele za Mungu akaomba, akasema, mimi Bwana natoa fungu la 10, nafanya kitu fulani, toa zaka, mchaji wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu alijidai kuwa ana haki, kwa kifupi. Kwa hiyo kujidai kwake kuwa ana haki, akaelezea mambo ambayo alikuwa akiyatenda ambayo yanabisha hodi mara kwa mara mbele za Mungu. Analia usiku na mchana, ndio anapomaanisha kwamba unapotoa zaka ni kama unatoa kilio. Unapotoa sadaka ni yaani kuna kitu unakipunguza kwako, ni machozi yako. Haleluya.
Amina.
Unapojinyima chakula unatoa huzuni, unatoa kilio. Ni kama umelia usiku na mchana, unaomba kwa sababu unatamani kupata haki yako.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe solution ni imani. Na imani ndiyo inayotufanya tuhesabiwe wenye haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio zile kelele, sio zile jitihada, sio ule uchungu ambao tunaupata kwenye kuomba kwa bidii, kwenye kufunga kwa bidii, kwenye kusoma neno kwa bidii. Imani ikikosekana, vile vipaumbele ambavyo tumeviweka sisi, tunabaki sasa kuitwa watu walio na bidii katika dini. Bwana asaidie sana. Ila tusiomjua Mungu, tusio na Mungu ndani yetu, kwa sababu Mungu anahesabika ndani yetu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema ya kwamba msingi mkuu wa kupata haki ni imani. Tumesoma katika Waebrania kuhusiana na mashahidi. Maandiko yanasema Habili alihesabiwa kuwa haki, kuwa ni mwenye haki kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe sio kwamba Kaini alikuwa na madhaifu mengi, kwa sababu hata kitendo cha kutambua kwamba unatakiwa ukatoe sadaka kwa lugha ya kawaida ya kidunia sasa, au sio dunia ya kidini, ya kikanisani, ni uchaji wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha tulionao ni kwamba unapotoa sadaka unapata kibali kwa Mungu. Ndio maana tunaona kuna wakati mwingine tunaonekana mambo hayaendi, tunaambia hutoi. Haleluya. Milango imefunga kwa sababu gani? Hutoi zaka, hutoi sadaka. Kwa shetani anakupigia vizuri. Kwa kumbe kwa lugha ya kikanisa utoaji, kutambua utoaji ni kigezo cha kwanza cha kupata haki. Haleluya. Kwa hiyo huyu ndugu Kaini akaenda kupeleka sadaka yake kwa Mungu, na huyu Habili naye akapeleka sadaka yake kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Kaini hakupata kibali na sadaka yake haikupata kibali. Bwana asifiwe sana. Halafu Mungu akaenda kwa Kaini akamwambia Kaini, ukitenda mema hautapata kibali. Haleluya. Sasa tunajiuliza kutenda mema ni nini? Ndio swali kubwa. Maana kuna watu wanaamini ukiwa tu mwema, unajali watu, unasaidia wahitaji, mbinguni unaenda. Hutukani watu, ugombani na watu, mbinguni unaenda. Haleluya. Ndio maana kuna wengine unakuta ni Wakristo lakini unakuta, mimi bwana Wakristo siwaelewi sana. Kuna watu ambao hata ukifanya nao kazi ni watu wa duniani, lakini ni watu wema. Haleluya. Sasa inafikia hatua utashindwa kuhubiri Injili. Yaani itakuwa Yesu atakuwa hana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa maandiko yanatuambia katika Waebrania kwamba yule Habili na Kaini walivyoenda mbele za Mungu, kilichowatofautisha kumbe ilikuwa ni imani. Sisi tulizani ni sadaka. Haleluya. Tulijua kwamba huyu Kaini bwana atakuwa alipeleka labda kang'ombe fulani hivi ambapo ni hasara. Haleluya. Alafu Habili akaangalia katika zizi lake, ni lipi ambalo ni fahali kubwa, akapeleka. Kumbe sivyo. Haleluya. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu Imani.
ya imani.
Sasa imani inakupa wewe kuhesabiwa haki. Imani inakufanya wewe upate haki. Haki maana yake sasa ndio hiyo ambayo tumesema ya kwamba kile unachokihitaji unapewa. Tunaposema mtu amehesabiwa haki, maana yake ni kwamba yale ambayo unapaswa kuyapata, kama mtoto anapaswa kupata urithi labda kwa baba yake, anapaswa kuhudumiwa na baba yake, ndivyo ambavyo tunahesabiwa kupata haki. Tunapopata haki, tunapohesabiwa kuwa wenye haki mbele za Mungu, maana yake kuna mambo ambayo Mungu anawajibika kututendea. Kwa hiyo kama tumepata sasa access ya kuhudumiwa, kama tunahitaji chakula, Mungu anatakiwa ajue hata kama hatujaomba, hawa watu wanahitaji chakula. Bwana asifiwe sana. Hata kabla hatujasema kwamba Mungu, hapa tulipo viti vyetu ni vichache, Mungu mwenyewe anasema hawa watu wanahitaji viti kwa sababu hawana viti. Hawa watu wanahitaji umeme, Mungu atasema mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu ambacho Mungu anakitaka kwanza Tuhesabiwe kuwa wenye haki, na tunahesabiwa kuwa wenye haki kwa imani pekee, sio kwa matendo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani ndiyo msingi wa kupata haki na imani ndiyo msingi wa kupata wokovu. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 10. Na wa 8 hadi wa 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watumishi Mungu mpo? Mnaweza mkasimama mnipungie mkono niwaone. Haleluya. Kumbe mpo watumishi wa Mungu. Kuna mmoja naona hajasimama yeye. Haya, kwa upekee binafsi, kwa heshima na taadhima, nimkaribishe dada huyu atupungie mkono. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ujikaze tu kwa sababu kuna faida. Kuna faida katika kumjua Mungu. Haleluya. Kuna faida katika kujua nini ambacho Mungu anatufundisha. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hapo anasema ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe wokovu wetu umepatikana kwa neema, lakini kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa kumbe sasa haiwezekani kupata wokovu ikiwa tu imani tutaitenga. Neema kweli ipo, lakini neema inamfikiaje mwanadamu? Kwa imani. Kwa hiyo sio kusema kwamba tunaishi kwa neema, tunaokolewa kwa neema. Neema pasipo imani haina maana. Bwana asifiwe sana. Utaendelea kusubiria kwamba hichi ni kipindi cha upendeleo, unasubiria upendeleo, unasubiria upendeleo, Mungu akupendelee ni akuangalie kama mtu fulani unique. Haleluya. Lakini Mungu anaangalia imani. Kwa hiyo kama neema imefunuliwa alafu ukaikataa imani, maana yake wewe huwezi kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa watu wengi hatujajua neema ni nini na neema inafanyaje kazi kwenye maisha yetu. Na hii ndiyo sababu hatuoni matokeo. Yaani tuko kwenye kizazi ambacho tulitakiwa kuona matokeo makubwa zaidi kuliko ya kugawanyika kwa bahari, kuliko ya kuvuka Jordan, kuliko ya Elisha asiye ni Elia yule kushusha moto kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye kizazi ambacho tulitakiwa kuona matokeo makubwa. Matokeo ambayo yalikuwa ni hatupaswi kukaa chini na kuanza kuulizana vitu vidogo vidogo. Hatupaswi kukaa chini na kuanza kufundishana kwa habari ya simu. Bwana asifiwe sana. Hatupaswi kutumia dakika 20 kuzungumzia mchango. Hatupaswi kuzungumza neno lolote ambalo linazungumza ya kwamba yani mtu anaacha ibada au anaacha kanisa kwa sababu kuna michango mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Kutoka sura ya 33 mstari wa 13 maandiko yanasema ya kwamba Musa anamwambia Mungu, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuka ya kuwa taifa hili ndilo la watu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Musa anatufundisha kitu kwamba kupata neema, ukisikia tu nimepata neema, nimeokolewa kwa neema, ujue kuna jambo la kujifunza, kuna mchakato, kuna kitu neema inakuja kukufundisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo pasipo imani hatuwezi kupata wokovu, hatuwezi kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo msingi wa kupata wokovu imani. Bwana asifiwe sana. Na nimesema ya kwamba unahesabiwa haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Kitu kingine naweza kusema kwamba utakatifu wa mtu unahesabiwa kwa kuzingatia imani alionayo. Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe hata utakatifu unahesabiwa kwa imani, sio kwa matendo. Kwa hiyo wewe utakaendelea kutafuta kwamba haiwezekani mwanadamu kuwa mtakatifu kwa sababu unatafuta kigezo cha matendo. Kwa hiyo utasema, na kwa nini unajiita mtakatifu? Wakati maandiko yanasema katika Zaburi 16 mstari wa 5 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na mimi Mungu napendezwa nao. Mungu anapendezwa na watu gani? Watakatifu. Haleluya. Watakatifu sio kwa sababu ya matendo, ila ni kwa sababu ya imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Mstari wa 6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo najaribu kuonesha kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio wanaompendeza Mungu. Na maandiko yanatuelezea tena katika Ibrania ya kwamba kumpendeza Mungu ni kwa kigezo cha imani. Henoko alihesabiwa kuwa amempendeza Mungu kiasi kwamba Mungu akaamua kumchukua katika ulimwengu huu akamhamisha kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Na kigezo kikubwa cha kwanza ilikuwa ni imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ninakwambia imani simaanishi ile hali ya kujiamini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna ile hali ya kujiamini kwamba mimi naona bwana hili jambo naliweza. Bwana asifiwe sana. Kuna unaweza ukapigwa neno la Mungu hapo ukasema mimi naamini kabisa kwamba nitapata hela nitanunua viti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Musa anasema ikiwa nimepata neema machoni pako, tusiishie hapa. Hii sio mwisho. Nionyeshe njia. Haleluya. Imani haiko kwenye maneno tu kwamba utapokea. Uliza, nionyeshe njia. Bwana asifiwe sana. Nitapokea sawa, njia ni ipi? Bwana asifiwe sana. Katika Zaburi anasema ya kwamba zamani Mungu aliwaonyesha wana wa Israeli matendo, alafu wale mitume wa Mungu wakawafundisha njia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hao wamekaa nyuma tu kama mashabiki ambao ndio wengi sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano kanisani, kwenye mitume, kwenye menini, makanisa mengi washabiki ni wengi. Mtu mmoja alikuwa anafundisha akasema, yaani hii duniani watu ambao ni wachache ndio wanaleta matokeo, ila watu wengi wanakuwa ni mashabiki. Mfano kwenye uwanja wa mpira pale unakuta watu 60,000 wamekaa jukwani, ila ambao ni watu wa muhimu na maana wenye effect 11, 22 of course, 11, 11. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa zamani ilikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi watu wote mkae huku nyuma, alafu kuhani peke yake, au kwa lugha nzuri ili uelewe, mchungaji peke yake ndo anapita sasa pale mbele, anaenda kukutana na Mungu. Alafu nyinyi wengine mnakuja kusubiria ameambiwa nini, njia yake ni ipi. Bwana asaidie sana. Kwa hiyo inabidi Musa aende akutane na Mungu, aombe Mungu amfundishe njia. Alafu akija kwa wana wa Israeli amwambie tu, mnasemaje? Mnaogopa watu wa Misri? Achukue fimbo apige pa, muone bahari imegawanyika. Kwa hiyo mnaona matendo tu, ilikuwaje? Hamjui. Bwana asaidie sana. Sasa ukiwa ni mtu wa aina hiyo, utakuwa ni mshabiki. Wewe utakuwa kazi yako ni kuruka tu. Na uzuri wa mshabiki ni mtu mwepesi sana wa kuona malalamiko na huzuni. Unakosaje pale, unakosaje? Bwana asifiwe sana. Yaani Unakosaje? Unakosaje pale? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mshabiki lazima awe ni mtu mwenye malalamiko. Lazima awe ni mtu mwenye manunguniko. Lazima awe ni mtu ambaye ana huzuni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema machoni pako, nionyeshe njia. Sasa ile njia ndiyo tunaita imani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumeokolewa kwa neema, lakini anasema kwa njia ya imani. Kwa hiyo kama hatutaijua imani, ni rahisi sana kuishia kwa mashabiki, alafu mwisho wa siku sasa tutakuwa wale watu ambao tunalia usiku na mchana. Tena mbele za Mungu, yani tutalia kiasi kwamba tutamwona Mungu ni katili. Tutaanza kumfananisha Mungu sasa na shetani. Kuna dada mmoja, of course, ni ushuhuda mbaya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yeye alikuwa anapitia changamoto moja. Sasa alipopitia changamoto moja, kulikuwa kuna option mbili za kupata majibu. Option ya kwanza, kuna mchungaji ambaye huwa akimuombea matokeo yanatokea. Lakini option ya pili, kuna chief au mganga ambaye inabidi amuone. Sasa uzuri kule kwa chief, kwa mganga kule ni faster, yani anaona kule majibu yanapatikana haraka. Sio kwamba hamwamini mchungaji, anamwamini vizuri. Yaani kifupi anamwamini Mungu, lakini anaona sasa nikienda huku kwa Mungu itachukua muda.
Majibu yanachelewa.
Kwa hiyo sasa akapata option ya kwamba nikimbilie huku ambapo nitapata solution ya haraka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwamba yule mjane alikuwa akipiga sana kelele kwa yule muovu. Yule muovu akaona, usinipigie sana kelele, nitakupa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sasa kwa Mungu sivyo. Kwa Mungu, yaani Mungu haangalii zile kelele zako. Unalia sana sawa, unafunga sana sawa, unamtafuta Mungu sana sawa, lakini sasa je, kuna imani ambayo Kristo akija kukutendea jambo ataiona? Bwana asifiwe sana. Anasema mwana wa Adamu je akija ataiona imani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe haki ni zao la imani. Tunahesabiwa haki kwa sababu ya imani ambayo tunayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 tunakutana na neno zuri ambalo Paulo anasema. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Bwana asifiwe sana. Anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Haleluya. Sasa hili sio neno la misibani na kwenye misalaba ya misibani. Bwana asifiwe sana. Najua huwa tunapenda kuandika kwenye misiba ile, kwenye kanga zile za misibani, ndio tunakumbuka hili neno. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alafu mstari wa 8 anasema sasa unailinda imani what for? Anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mkuu mwenye haki atanipa siku ile. Haleluya. Kwa kumbe unapoilinda imani unapata garantia ya kuhesabiwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Sasa kuhesabiwa mwenye haki ndiyo kitu cha kwanza tunachokitafuta sisi kama watu tulioamini. Yaani umeokoka ili uhesabiwe mwenye haki, ili upate ile haki mbele za Mungu, Mungu kukusikiliza, ili Mungu yaani kile ambacho Mungu alikiahidi. Maandiko tunafahamu kuna ahadi nyingi sana. Sasa ahadi zile huwa hazitimii kwa sababu tunakiri au kwa sababu tunajua. Ndio maana huwa tunasema kwamba mimi sitakuwa mkia, ila nitakuwa kichwa. Lakini huwa tunasema tu. Bwana asifiwe sana. Sisi hatutakopa bali tutakopesha. Kesi za mikopo ziko kanisani. Ukikopesha watu kanisani hawakulipi. Bwana asifiwe sana. Ila tukiwa kanisani hapa tunatamka, rudia nyuma yangu, mimi sitakopa bali nitakopesha. Bwana asifiwe sana. Na wewe unarudia pale, ni kweli. Ukiri mzuri mno. Kila siku asubuhi unaamka unasema ninaiamrisha asubuhi yangu hivi na hivi initii. Ukitoka hapo unaanza kutiishwa wewe sasa. Bwana asifiwe sana. Yaani ukitoka tu kwenye kuomba unaanza kutiishwa pale, sukari imeisha, mahitaji ni mengi, yaani bado unakutana na vitu ambavyo kiasi kwamba unasema Maandiko wakati mwingine yalikuwa yanaandikwa au dini imeitwa na wazungu, hii dini itakuwa imeitwa na wazungu. Haleluya. Kuna watu ambao walishakuwa watumishi wazuri sana wa Mungu, ila sasa kwa sababu ya kukosa imani, yani wameshavurugwa na maisha kiasi kwamba yani ukianza kumwambia habari ya maandiko ni kama nadharia fulani hivi, kuna namna fulani Mungu atakuwa hayupo. Bwana asaidie sana. Haleluya. Sasa nimesema ya kwamba imani ndiyo inayotuletea haki, na Paulo amesema ya kwamba imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, lakini baada ya hayo sasa nimewekewa taji ya haki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapolinda imani, unapo iishi imani, maana yake unawekewa taji ya haki. Unapata haki sasa ya Mungu kukuhudumia, unapata haki ya Mungu kujibu mahitaji yako na kuhusika na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Zaburi 37 mstari wa 25. Zaburi 37 mstari wa 25. Haleluya. Hapa tunakutana na mtumishi wa Mungu Daudi. Anatufundisha kitu kingine kizuri. Anasema kwamba nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Sasa ile neno mwenye haki libadilishe, andika mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kitu tunachojaribu kukufundisha hapo, uelewe ya kwamba haki inahesabiwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Daudi anasema ya kwamba sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Anasema mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Mwenye haki ni mtu ambaye ana utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye hufadhili, husaidia wengine kwa sababu ana utoshelevu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio imani. Imani inakufanya kuhesabiwa kuwa mwenye haki. Sasa mwenye haki ni mtu gani? Ili sio kakimbilia tu kutafuta Mungu kukuhudumia, Mungu kukufadhili, kutafuta kutokupungukiwa na kitu, kama tunavyosoma katika Zaburi 23 kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ili uwe kwenye lile kundi ambalo Daudi anasema hajawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala akiombaomba chakula barabarani, yani akiwa na upungufu. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe mwenye haki. Sasa nataka nikufundishe ili uwe mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ujue mwenye haki ni mtu gani, ili uwe mwenye haki, uwe kwenye lile kundi la kuhesabiwa kuwa mwenye haki. Ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, yani ni kama mtu ambaye alikuwa na kesi mahakamani, alafu mahakama ikatoa haki au hukumu ya yeye kuwa na haki ya kumiliki kiwanja. Kwenye kile kiwanja akifika pale, ana uwezo wa kufyeka majani, hakuna atakayekuja kumuuliza. Ana uwezo wa kuchimba, hakuna atakayekuja kumuuliza. Mbona umepanda mti mrefu hapa? Hakuna atakayekuuliza. Una haki ya umiliki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na haki. Ni muhimu sana kuishi maisha ya haki. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Hii ndio sifa ya kwanza ya kuwa mwenye haki. Na hii ni ya kwanza na ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema ya kwamba lakini mwenye haki wangu wataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Ili uhesabiwe kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema utaishi kwa imani. Kwa hiyo hauhesabiwi kuwa mwenye haki kwa sababu ya sadaka. Hauhesabiwi kuwa mwenye haki kwa sababu ya mfungo. Bwana asifiwe sana. Kuna andiko tunasema ya kwamba namna hii haitoki isipokuwa kufunga na kuomba. Sasa ile neno halikupi kuwa na haki. Maana unaweza kukutana na changamoto ukasema hii changamoto nasimama katika andiko ya kwamba kwa kufunga na kuomba inawezekana. Kwa hiyo sasa umeweka sasa muda wako wa kufunga, mwaka mzima unafunga. Lile tatizo haliondoki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kumbe msingi wa lile andiko ilikuwa ni imani. Lile pepo halikutoka kwa sababu walikuwa wamekosa imani. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Wale jamaa walimuuliza Yesu kwamba stori yake ni kwamba kuna mtu alikuwa na mapepo. Yule mtu wanafunzi wa Yesu wakamwombea pepo likawa halijatoka. Yule bwana ambaye alikuwa na yule ndugu yake mwenye mapepo akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, hawa wanafunzi wako wameombea huyu mtu hajafunguliwa, pepo hazijamtoka. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwombea yule jamaa akapona. Alipopona pale Yesu akaenda akiwa na amekaa yuko katika utulivu, wanafunzi wake wakamuuliza swali, Bwana, mbona sisi hatukuweza kufanyaje kutoa lile pepo? Haleluya. Solution ni jibu la kwanza. Sasa jibu la kwanza watu wanaliruka, wanakimbilia kwenye kufunga na kuomba. Lakini jibu la kwanza lisema ya kwamba ni kwa sababu hamkuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kufunga na kuomba kunakuja kututengenezea sisi imani, lakini sio solution. Hai ni kufunga na kuomba kukufanya kuwa na haki. Nimewahi kusoma, nimewahi kufundisha kuhusiana na Isaya 58. Anasema kwamba mnafunga na kujitaabisha. Bwana asifiwe sana. Lakini majibu hayako pale. Anasema kwamba najua kabisa kwamba mnafunga sana, mnaomba sana, lakini majibu hayapatikani pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maandiko yanatuambia ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama tulivyosoma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 ya kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Ndivyo ilivyo ya kwamba ili uwe mwenye haki, ili uwe mtakatifu mbele za Mungu, inakulazimu uishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana anasema mstari wa 39 anasema hivi, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahesabiwa mwenye haki kwa sababu ya imani. Haleluya. Yaani kinachokufanya wewe uhesabiwe kuwa na haki, hata ya kuokoka, hata ya kuvuka katika jambo ambalo unatakiwa ukutane nalo, ili uvuke hilo jambo, ni lazima uhesabiwe kuwa na haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 14 kuanzia mstari wa 12 pale. Nikiweza kukusomea lakini kwa sababu ya muda inabidi ni vitu vingine nisivisome. Haleluya. Ezekiel sura ya 14 mstari wa 12 na kuendelea pale unakuta habari za watu watatu ambao Mungu anazungumza. Bwana asifiwe sana, kupitia nabii Ezekiel. Kwa hiyo yale maneno sio ya Ezekiel, ila ni maneno ya Mungu. Mungu anazungumza kwa habari ya watu ambao wanahesabiwa kuwa ni watu wenye haki. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa habari ya Ayubu, anasema kwa habari ya Daniel na kwa habari ya Nuhu. Anasema ikitokea kwamba kuna kitu ambacho kinahitaji wokovu utokee, kama vile kimetokea majanga ya wanadamu wote wafe, wauliwe, wakiwepo hao watu watatu watahesabiwa kuwa na haki ya wao kuokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ya maisha yao ya imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukifuatilia utakuta kwamba hawa jamaa walikuwa tu na imani. Imani ya kutengeneza safina ilikuwa sio ndogo. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kubwa. Haleluya. Kweli Nuhu kapata neema ya kuokolewa. Kweli umepata neema ya kuokolewa, lakini kuna njia. Njia yenyewe ndio imani ambayo Mungu anamwambia Nuhu tengeneza safina ukubwa kiasi hiki. Ile ndio imani inapofanya kazi. Kama Mungu hakupata neema tu afu akajikalia kimya, ule ndio ulikuwa mwisho wa Nuhu. Bwana asifiwe sana. Lakini haikuishia pale. Umepata neema sawa ya kuokolewa, lakini inabidi imani ifanye kazi. Imani ndio itakwambia kwamba sasa tengeneza safina ya ukubwa kiasi fulani, alafu kwenye ile safina ukusanye chakula uweke ndani. Yaani imani sio ujinga. Bwana asifiwe sana. Yaani ukifuatilia imani utakuta kwamba imani haina ujinga hata kidogo. Yaani kama ukitakiwa kuna shule za watu kupata division 1 ilikuwa ni kwenye imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imani ile tunajifunza ya kwamba ndiyo iliyofanya hawa watu wahesabiwe kuwa na haki. Mazingira ambayo Ayubu alipitia mazingira ambayo kiuhalisia hakuna mtu angeweza kusimama pale. Yaani ni kama kifo. Uko kwenye kifo. Yaani ni kwamba uko kwenye hatua ambayo mauti ipo nyumbani mwako.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa imani maandiko yanasema walihesabiwa kuwa haki na ile haki ikawaokoa. Ndio maana anasema ya kwamba sisi tumo miongoni mwa walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Bwana asifiwe sana. Yaani imani tulio nayo, tunaishi kwa imani kiasi kwamba hata ikitokea tunaona kuna majanga ya kuliwa na simba, lakini bado tunaamini ya kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na simba, na hata asipotuokoa bado yeye bado ni Mungu kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwamba tukweli tuna mahitaji, tunayo mengi, tuna shida na umeme. Hata tusipokuwa na umeme bado sisi tutampelekea Mungu ibada. Bwana asifiwe sana. Ndicho alichokifanya Daniel. Daniel alikuwa na cheo kizuri, lakini hakuona kwamba pamoja na kwamba nina cheo, nisipo acha ibada, maana yake nitafukuzwa kwenye hichi cheo, nitapewa adhabu. Akasema hapana, kama ni adhabu nipewe, lakini kitu cha kwanza nitampa Mungu ibada. Bwana asifiwe sana. Nitaingiza kwenye shimo sawa la simba, nitaliwa na simba, lakini kitu cha kwanza ni kumpa Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo imani. Kwa hiyo anasema sisi tuko katika miongoni mwa watu ambao imani ni matokeo ya kutuokoa nafsi zetu, ya kutuokoa roho zetu. Mahitaji tuliyonayo, changamoto tunazozipitia, hali ngumu tunazoziona, solution yake iko katika imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa niko kwenye kipengele cha mwisho cha muhimu sana. Haleluya. Naona kuna watu wanasinzia, hebu washtue, waambie hakuna wokovu pasipo imani.
Hakuna wokovu pasipo imani.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako imani haijengwi kwa matofali.
Imani haijengwi kwa matofali.
Si, unaona, sioni kuna mtu unaona amelala na haambiwi. Watumishi siwaelewi, ndio ubinafsi aliokuwa anafundisha asubuhi mtumishi wa Mungu. Unataka uende mbinguni peke yako na unaona ni sifa katika ukoo wetu nimeokoka mimi tu. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu. Mshtue mwenzako, mwambie imani, hakuna wokovu pasipo imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unamshtua mwenzako. Unaona walevi wanavyoshirikiana kwenye pombe, mwenzako ameishiwa, mtu unaona ameishiwa na zubazuba tu, unamshtua, oya, lete glass na mimi ni. Sasa wewe unasikiliza neno, mwenzako anasinzia, unamwangalia tu. Bwana asifiwe sana. Alafu baadaye unatoka na ujasiri pale kanisani pale, kama watu wananena kwa lugha basi huwezi kunikosa mimi. Kumbe tumeanza wote kweli, yani tulianza wote, tuliokoka wote siku moja, lakini jitihada zangu, yule mwenzangu yule anachukulia mambo poa. Mshtue mwenzako. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba watu watawajua kwamba ninyi mmemwamini mimi, yani mmeniamini mimi Kristo, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mtapendana. Bwana asifiwe sana. Sasa mnapendania nje tu. Humu humu ndani ambapo kuna kitu cha msingi kinatolewa, kuna zawadi inatolewa. Mshtue mwenzako, wewe, kuna vocha huku. Andika namba. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Yoshua sura ya 14 mstari wa 7. Yoshua sura ya 14 mstari wa 7 na wa 9 hadi wa 9 anasema, mimi nalikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nalimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu walikuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo, akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako wewe milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo mazuri ya Yoshua yalikuwa ni nini hapa? Kwanza alisema uongo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli wametuma watu 12 kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Walipofika kule wakarudisha majibu. Bwana asifiwe sana. Wale 10 wakatoa majibu kwa mujibu wa macho yao. Bwana asifiwe sana. Waliona kabisa tunachokiona hichi Ni 1, 2, 3 na ni uhalisia. Haleluya. Wanaona kabisa kwenye cheti pale kuna D. Haleluya. Na kigezo ni C kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kuna watu ambao wanashindana nao wana A. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeenda kufanya interview sehemu, umefika kwenye ile interview, umekuta yule jamaa ambaye alikuwa anaongozaga darasani na yeye yupo. Hapo anatakiwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema hapa huyu jamaa ngoja apate kwanza yeye, alafu next time ne akiwa hayupo nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini maandiko yanatufundisha ya kwamba Joshua yeye akatoa jibu tofauti na aliloliona kwenye macho. Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba mimi nalinena habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Ya moyo wangu.
Haleluya.
Amina.
Sasa lazima ujue kwamba kwenye moyo wako kuna kitu gani. Moyo wako umebeba kitu gani? Lakini kama ukifuata macho, ndio maana katika Waebrania 11 pale anaposema maana ya imani, anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana. Of course ni yanaonekana, lakini sio kwa macho ya nyama. Maana Joshua aliona kitu moyoni, katika ulimwengu wa roho kuna kitu alikiona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko ya Joshua sasa anatuelezea, of course hajisifii, ila anatoa ushuhuda wake kwamba wenzangu walinena kwa walioyaona kwa macho, lakini mimi kile nilichokinena ni kile nilichokiona ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ile imani aliyokuwa nayo Joshua inaenda kumpa Joshua haki. Katika mstari wa 9 anasema Musa alikaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe. Sababu ni nini? Yaani usikimbilie tu kukiri kwamba maandiko yamesema nchi tutakayoikanyaga itakuwa ni ya kwetu, kila tutakapokanyaga pamekuwa pa kwetu. Sababu ni nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Musa anasema ya kwamba Musa anampa ile Joshua haki ya kwamba popote utakapokanyaga patakuwa ni pakwako na patakuwa ni urithi wa watoto wako au uzao wako, kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pamoja na kwamba hakusema uhalisia, hakusema alichokiona kweli, lakini kile kilichokuwa ndani yake kilimfanya kuhesabiwa haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tafsiri yake ni nini? Unaweza kuwa unaona vitu kwa macho, unaweza kuwa una sifa za macho ya nyama, vitu ambavyo unaviona mara kwa mara kwa macho yako havikupi kigezo cha kuhesabiwa kuwa na haki. Haleluya.
Amina.
Ila kile kilichoko ndani yako, imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Israeli hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuwa na imani. Wale jamaa sio kwamba walikuwa ni wazinzi, mchungaji. Sio kwamba walikuwa hawatoi zaka. Sio kwamba walikuwa hawajui sheria, kwa sababu ukizungumzia sheria na wale jamaa yaani sisi ni watu wa kuchapwa viboko. Hivi unajua sisi ukimwambia tu mtu kuhusiana na zaka, yani ni moto ulao ndani. Haleluya. Afadhali mtu ambaye anapata 1000 moja, unajua kutoa 100 ni rahisi eh? Kupata milioni 10 alafu utoe milioni 1, hesabu zinaanza kugoma, yani.
Kwenye milioni 1.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa ukaanza kusema tu katika 1000 kutoa shilingi 100 kweli unashindwa? Rahisi sana. Haleluya. Kwa hiyo kama haki ingekuwa inahesabiwa kwa sheria, wale jamaa walikuwa wanaenda madrasa toka wakiwa wadogo. Jamaa mmoja akamfuata Yesu akamwambia, mimi tangu nikiwa mtoto haya mambo nimeyashika. Yaani mambo ambayo sisi sasa hivi tunajaribu kurudishiwa afu tunaona ni kikwazo. Tunapambana naye mambo ya zuia zaka, sio sheria za kipindi cha nyuma. Hao wenzetu walikuwa toka wakiwa wadogo. Kiasi kwamba mtu anaenda kuomba kwa ujasiri, anasema kwamba Mungu, mimi ninatoa zaka. Yaani maana yake kaka jamaa paka kanamwambia Mungu kanajiamini. Haleluya. Kwamba hichi ninachokitoa ni kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtu anakosa haki. Kwa hiyo kumbe haki inapatikana kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo nilipokufundisha naweza kuishia hapo.
Yaani nikikufundisha nikaishia hapo, yaani utaondoka tu unasema tu ila haki inapatikana kwa imani. Hao. Hicho ndio kitu ambacho wengi hawakijui. Yaani unaishia tu kwamba tunaishi kwa imani. Vipi? Imani ni kitu gani? Inafanyaje kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa ninazo hatua kama sita za kukuonyesha mwanzo wa wewe kuishi kwa imani. Haleluya. Jinsi unavyoweza kuanza kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wa kwanza, watumishi wa Mungu.
Amina.
Mnivumilie kidogo kwa sababu kwanza huku sijagi mara kwa mara. Kwanza huku ni mbali. Haleluya.
Amen.
Yaani kitendo cha wewe kukaa muda huu na kunisikiliza hakilipii mafuta ya mimi kutoka Dar es Salaam kuja hapa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nivumilie tu kile ambacho Mungu amenipa nikupe.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Alafu Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani leo wakati mtumishi wa Mungu asubuhi anafundisha somo la umoja. Haleluya. Ni somo ambalo nimeshalifundisha mara nyingi sana. Kwa mtumishi alipouliza swali tu nikaona mama hivi amenyosha mkono nikasema kumbe huwa ananielewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unahubiri mtu akaona huyu anachokifundisha Bwana kama hakiko sawa hivi. Haleluya. Ni mpaka ajitokeze mtu mwingine, Mungu amfanye yule mtu kuwa kama shahidi ili aone kwamba kama huyu naye amesema hivi, kumbe pale alikuwa ni Mungu kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko Biblia ilivyoandikwa wanasema ilikuwa inabidi waangalie kwamba neno hili na kuna neno jingine ambalo lina mahusiano na hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakuta kuna baadhi ya vitabu ambavyo wanavitumia wenzetu wale zini wa Roma ni wale. Vile vitabu vilikuwa havina mahusiano na vitabu vingine, yani vilikuwa viko unique. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno ninalokuambia amini ya kwamba ni Mungu amenipa nikuletee. Haleluya. Kama hautaamini leo, kuna siku tu utalisikia sehemu. Na hata naweza nikawa sio mimi, ila kuna siku utalisikia sehemu ambayo Mungu atakuwa amekuthibitisha kwamba ni mimi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hatua katika kuishi kwa imani. Hatua katika kuishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumekaribia kumaliza. Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. Waebrania sura ya 4 mstari wa 2, maandiko yanasema, maana ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini lile neno lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesikia hapo maandiko yanavyosema? Anasema sisi na sisi, anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema kama vile kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata sisi hapa tulipo ni kweli tumehubiriwa neno la Mungu. Haleluya. Tumefundishwa vitu vingi sana. La sio kufundishwa tu, tumelisoma pia neno la Mungu hata sisi, ahadi zake na nguvu ambayo inapatikana katika neno la Mungu na matokeo makubwa ambayo tumeyaona kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema hawa watu neno lile walilolisikia halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kumbe neno la Mungu lolote ambalo utalisikia, ikiwa tu halitachanganyikana na imani, haliwezi kukufaa. Yaani ikiwa utafundishwa wewe kwa habari ya umoja, ushirika, utumishi, vitu vingi, havitakuwa na manufaa kwako, yaani havitakufaa, hautaweza kuviishi kwa sababu ya kukosa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sasa nataka tukisikia neno tuwe na imani. Tukisikia neno lile, neno lichanganyikane na imani ili liwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno lolote lile ambalo utalisikia pasipo imani haliwezi kuwa na matokeo. Kwa hiyo wachungaji wanaweza kutufundisha maneno ya Mungu sawa, maandiko yanaweza kusema maneno ya Mungu sawa, lakini yale maneno hayatokei, sio kwa sababu ni uongo, sio kwa sababu sio kweli, ila ni kwa sababu hakuna imani inayochochea Kutimia kwa maandiko hayo au kwa mahubiri ambayo tunakuwa tumeyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza katika kuishi kwa imani ni kusikia neno la Mungu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 10, sorry, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Anasema ya kwamba imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Warumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza lazima usikie neno la Mungu. Imani inakuja, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa hapa watu wengi wanasikia. Kiuhalisia katika kipengele vyote, kipengele ambacho wengi wanakifanya huwa ni kusikia neno la Mungu, kusikia mahubiri. Wanasikia sana kwamba Mungu anatenda mambo makubwa na ya ajabu. Na vipengele vyetu hivi tutajifunza kwa reference ya Gideon. Haleluya. Waamuzi sura ya 6. Hapa ndio tutajifunza chap chap. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya, tuwe na mapumziko kidogo. Kwa watu naomba uwe huru, usimame, ujinyooshe, salimie jirani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya.